Movie inaanza, tunaona bidada mrembo kwelikweli alikuwa anajishuti pale pamoja na simu, lakini video yake ilikuwa haikai vizuri, akiwa anazidi kuifanya vizuri na kataa. Pale pale kuna mchizi alikuwa anapita, basi bidada akaamua kumuomba mwamba ili aweze kumsaidia kushuti. Akasema nataka nikushutie video. Basi pale pale mchizi akamfuata bidada ili aweze kumsaidia kushuti video, kwa sababu bidada alikuwa anashuti ngoma inakataa. Basi akamuomba pale ili aweze kumsaidia kushuti video, na ni kweli mchizi akachukua simu na nini, akawa anazidi kumshuti pale video, bidada akiwa anazidi kucheza. Huwezi kuamini, dada alizidi kurusha kiuno kweli kweli, huwezi kuamini. Basi mchizi alimaliza kumshuti na nini, akamuomba akasema asante, akaondoka. Basi dada alikuwa anaangalia ile video, ghafla pale pale akashtuka. Hii akasema nini sasa hiki kimetokea? Alishangaa sana kile kitendo ambacho kimetokea. Alikuwa anashangaa sana huku akiwa analia, akiwa anamuita kaka, lakini mchizi ameshaondoka kabisa. Du, noma kweli kweli. Nini amekifanya kwenye simu yake? Basi upande wa pili huku, huu ni shoga yake. Yule bidada ambaye alikuwa na shoot pale video anaitwa Jessica. Sasa huyu ni shoga yake. Sasa alimpigia simu akamwambia, vipi shoga yangu, uko poa? Akasema mimi niko poa. Vipi, mbona naona kuna video umeposti kwamba umepata bibi mpya, ni kweli? Akasema hapana, kuna mtu nimempatia simu ndio alikuwa anachezea, lakini si ghafla tu akaposti tu picha yake wakati nilikuwa nimemwambia ni shoot. Unasemaje? Akasema ndio. Yaani sielewi kwa nini yule mkaka amefanya hivyo. Huyu bidada ambaye ni Jessica alikuwa na mpenzi. Basi mpenzi wake baada ya kuona ile video ambayo imepostiwa TikTok kwamba ana mpenzi mpya, akamtimbia magetoni. Akamwambia kwamba kwa sasa hivi umenilizishia kwamba umenionyesha kuwa una mpenzi mpya. Hapana mpenzi wangu, sikiliza nikwambie. Mimi kuna mtu nimempatia simu yangu ndo ameposti. Mimi sijaposti kitu chochote. Oh, kwa mimi unaniona mjinga, si ndio maana yake? Mimi kabisa nimeona kabisa umeposti kwamba nimepata mpenzi mpya. Mapenzi kabisa, upo kwenye penzi zito. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba eti uniambia wewe ujinga. Hapana mpenzi wangu, sikiza, naomba uniambie, naomba nielewe. Ni kweli kuna mtu nimempatia simu ndio ameposti huo ujinga, sio mimi. Mimi nakupenda wewe. Please naomba usinifanyie hivyo. Yaani unaona kabisa unacheza na akili yangu, sio maana yake? Hasa kuanzia leo mimi na wewe basi kabisa. Hapana, naomba unisikilize mpenzi wangu. Naomba yani kuanzia leo mimi na wewe imeisha kabisa. Usinipigie wala usinitafute. Mchizi akaondoka namna hiyo. Da, I say, bila pale pale alikuwa anazidi kujilaumu sana kwa kile kitendo ambacho kimetokea. Aliumia sana. Basi upande wa pili huku yule shuga yake alimfuata kwamba sasa tunafanya nini? Mpenzi wangu ndo hivyo ameshani delete, ameniambia kwamba eti nisimpigie wala nisitume message. Da, pale pale walichoka. Basi tukirudi upande wa pili huku mchizi ambaye alimshuti bidada na kuposti ile video akaonekana mtaani. Kuna watu baadhi walikuwa wanamfahamu kwa sababu walimuona kwenye posti ya bidada, kwa sababu yule bidada ni mtu ambaye ni maarufu sana. Kwa walipoona hii picha huu mwamba ambaye alipostiwa pale, walimuuliza vipi, ni wewe? Lakini mchizi aliwakataa kwa sababu yeye hakukumbuka lile tukio ambalo alilifanya, kwa sababu yeye alizani tu anatania ili kumkomoa. Huku bidada ambaye ni Jessica akiwa TikTok akiwa anazidi tap tap screen guys. Jessica alikuwa busy na watu wake wa TikTok, wakikuwa anakula live mdogo mdogo na nini. Basi pale pale shoga yake akampigia, basi akamwambia kwamba hivyo uko wapi sasa hivi? Bibi wako wa zamani sasa hivi ameshaposti na mpenzi mpya, wewe hauna habari? Pale pale Jessica akashtuka, bibi mpya tena? Unamaanisha kwamba ana mpenzi mwingine, si ndo maana yake? Da, I say, pale pale Jessica alichoka sana. Akasema kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini hataki kunielewa? Akasema toka huko tukamfuate kwa sababu location naijua waliopiga hapo picha. Pale pale wakamtimbia, huwezi kuamini. Na kweli mchizi ambaye alimchana siku ile kwamba waachane alikuwa ashapata bibi mwingine mpya. Basi pale pale akamfanya nini kama unanifanyia? Akasema nini ambacho uelewi? Kwa unamaanisha kwamba mimi na wewe tumeshaachana, ulikuwa unamaanisha, si ndo maana yake? Oh, sasa hivi unanionyesha. Mchizi akamjibu kwamba Jessica, mimi na wewe tayari tushamalizana. Mimi na wewe biashara tayari. Unamaanisha nini? Mimi tayari nimeshamalizana mimi na wewe. Angalia sasa hivi nimechukua chombo kipya kabisa, mtoto mrembo. Sio kama wewe malaya malaya. Eti baby, yes baby. Kwa unamaanisha kwamba mimi na wewe tumeachana? Hapana, siwezi kukubali. Hapana, mimi naomba unielewe kabisa. Sikufanya vile kwa makusudi. Akasema ondoka hapa, kwa sababu mimi unatuharibia raha zetu. Ondoka. Basi pale pale shoga yake akawa anazidi kumvuta, alitoka akiwa analia sana. Basi pale mikombato na nini, du, huwezi kuamini. Huku Jessica alikuwa amechoka sana. Wakiwa mtaani, ghafla pale pale akamwona yule mwamba ambaye alimshuti video. Akasema wewe si ambaye ulinishuti video kipindi kile na kuita, si ndio wewe? Mchizi akafikiria akasema ndio, na wakumbuka ni mimi, kwani kuna nini? Akasema wewe umenisababishia matatizo makubwa sana. Sasa hivi nimeachana na mpenzi wangu. Mchizi akasema nitolee hapo. Mchizi kaondoka. Hakuelewa kabisa ambacho alikuwa anaongea hawa jamaa. Basi pale pale Jessica alikuwa ni mtu wa kulia sana, lakini shoga yake hakumtupa. Alikuwa anazidi kumfariji na nini.
Basi tukiachana huku tunakuja upande wa pili huku, shoga yake na yeye tena alipoingia TikTok akaona zile picha. Kumbuka pale ndio sehemu walipokutana kipindi wanaongelea na yule mwamba akiwa anamuuliza kilichotokea. Kuna mtu aliwarekodi sasa wakaposti video. Basi pale pale akampigia shoga yake. Basi bwana shoga yake pale pale akampigia akiwa anazidi kumpasha habari. Akawa anamwambia vipi, unajua habari ambayo imetokea tena huko mjini TikTok? Tayari huko picha zako zinavuja. Umeangalia kweli? Eh? Kwanza pale pale Jessica akashtuka. Akasema movie tena mpya. Do, haise, alizidi kupagaa sana Jessica kujua afanye nini. Aliambiwa tena kuna video nyingine imetoka, akawa anazidi kulani na kusema kwamba yani hivi huyu mtu anataka nini kwangu? Da, aise, Jessica alivurugwa sana. Baada ya kuongea na shoga yake pale pale kuna simu iliingia, akapokea. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba sisi ni mawakala kutoka TikTok na wewe ni mshindi wetu wa wiki, umeposti video ambayo ulikuwa na mpenzi wako mpya, sasa hivi umeshinda milioni 500. Pale pale Jessica akashtuka, akasema unamaanisha kwamba nimeshinda milioni 500? Pale pale alishtuka sana, akazidi kushangilia pale pale, nimeshinda milioni 500 kweli? Ah, I see. Alikuwa anazidi kushtuka pale. Alikuwa anasema kwamba endeni kufanya challenge na mpenzi wako mpya ili muweze kushinda zaidi. Pale pale alikuwa anazidi kushukuru na kuzidi kuongea nao. Da, I say, Jessica pale pale alivurugwa, hakuamini kwamba kitu cha majuto ndo kinaenda kumpa furaha. Pale pale akamfuata shoga yake akasema kwamba tumeshinda milioni 500. Hizo ni za Kitanzania, ila pesa za Nigeria ni pesa ndefu kweli kweli. Basi pale pale kwa anazidi kushangaa pamoja na shoga yake. Walifuata mchizi kwa sababu yeye ndo sababu, wakamuelezea kila kitu, akasema ni serious kweli hilo jambo. Amepata hizo pesa? Ndio, amepata pesa, wametuambia kwamba tukutafute wewe ambaye tumefanya naye challenge ili tuzidi kufanya challenge tupate tuzidi kushinda pesa nyingi. Basi pale pale waliongea naye na nini, wakaweka mambo sawa na mchizi akakubali, wakawa na ukaribu kabisa. Mchizi akawafuata kwao, lakini huwezi kuamini, bidada alitupia kiasi kwamba mchizi alivurugwa, huwezi kuamini. Akatokea huko juu mtoto mrembo kweli kweli, du I say, noma kweli kweli, mtoto mtoto kweli, huwezi kuamini, paja paja kweli, da I say, akiwa anazidi kushuka mdogo mdogo, akiwa anarusha kiuno tu, da huwezi kuamini. Mchizi alikuwa anaangalia tu, da macho juu, haelewi, akiwa anashusha chini, da mtoto mtoto kweli, nyama zipo, huwezi kuamini. Du, mtoto akiwa analinga kwa katika wigi mzee. Da, I say, mchizi naye alikubali kwa sababu hakutegemea, akasema oh, umependeza. Du, noma kweli kweli. Shoga yake akiwa anazidi kumwangalia pale anavyokirusha kiuno. Du, noma kweli kweli. Basi bwana akizidi kuongea pale, dada kaingia pale kati, kwa sababu sasa hivi wameshakuwa ndugu na mchizi, walikuwa wanazidi kuongea vizuri, kwa sababu sasa hivi wanakula bata na pesa ambazo wameshinda TikTok. Jessica sasa hivi sio mtu wa kuteseka tena, kwa sababu sasa hivi wameshashinda pesa na wanaishi vizuri. Basi bwana walikaa chini Jessica pamoja na Mwamba. Huyu Mwamba bwana anaitwa Mr Ben. Basi bwana alipata usawa kutulia, wakiwa wanazidi kuongea mawili matatu, lakini huwezi kuamini mzee, hiyo hapo mchizi akamzama Jessica, hiyo hapo nikataka kupiga busu mtata kwelikweli. Ghafla pale pale shoga yake akaingia akasema, oh, nimewaharibia du, tasamani samani, ye enjoy ni tu enjoy, mimi naondoka. Akasema hapana, njoo, sisi tulikuwa tunacheza mziki hapa, hapana, nyie endeleeni tu. Basi pale pale shoga yake alifurahi kuona kile kitendo. Da, I say, Jessica pamoja na Mwamba Mr Ben wakaingia kwenye mahusiano rasmi, wakawa wapenzi bwana. Du, noma kweli kweli. Shoga yao akaingia kule upande wa pili akiwa anazidi kushangilia sana. Da, I say, walizidi kuoneana pale aibu kwa kile kitendo ambacho wamekifanya. Shoga yao huku na Jessica akiwa anazidi kufurahi. Da, hatimaye sana wamekuwa wapenzi, wanapendana. Du, alishangilia. Na huu ndio mwisho wa movie yetu. Umeonaje hii kazi? Tupia maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha subscribe, tukutane kwenye video nyingine. Bye bye.